Kusikiliza siku moja, sijui TBC walikuwa wanakuhoja, wanakuambia vipi unakaribia kuoa na ni nini ambacho kitakufanya uko tayari kwa kuoa na mke mwema yuko vipi? Tuanze na wewe mwinjilisti, ili sasa kama mke wako yuko hapo ajue kabisa sasa mtakuwa mnaenda Kariakoo kuchapa injili. Ndio tumalize hapa hapa hili swala. Karibu sana.
Asante. Kama kwenye fumanizi hivi. Okay, sawa. Kaka umeuliza kuhusiana, rudia swali lako vizuri sasa.
Ulivurugwa kidogo. So utajuaje kama umekaribia, yani unapaswa sasa, huu ndo wakati muhimu sahihi wa kuoa? Lakini swala la pili, utajuaje kama sasa huyu ndo mke wangu sahihi wa kumuoa? Kwa sababu ni jambo moja kujua muda, jambo la pili kujua mtu.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa nini mpaka sasa hujaoa?
Okay, sawa. Hiyo tatajibiwa tu. Kitu cha kwanza ambacho napenda kusema ni kwamba kujua time ya kuoa au muda wa kuoa, kitu cha kwanza anayetoa mke si ni Mungu jamani. Okay, so ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu ndo aliona uhitaji wa Adam kupata nini? Mke, according kwenye Biblia. So ili ujue kwamba time ya kuoa imefika au muda wa kuoa umefika, ni kwanza ujenge connection yako wewe kati yako wewe na Mungu, ili Mungu akupe taarifa nzuri. Sasa hapo watu wengi aga tunachoma hapa. Sasa unajikuta kama una connection vizuri na Mungu, unaweza ukavananga, unaweza ukakanyaga. Umeona? Sasa kwa connection yako na Mungu ni kitu kizuri na ni kitu cha muhimu sana. Kwa mfano mimi nahubiri Injili. Kwa hiyo naweza kusema kwa mfano pisi zinazopita Kariakoo ni nyingi za kutosha. Na wengi unavyoonekana kwa mfano kwenye mitandao au jinsi confidence yako ilivyo unavyo preach, jinsi ambavyo uko sharp kufanya vitu vyako. Kuna mwingine tu anapenda jinsi ambavyo unafanya. Au kuna mwingine wa mzazi hataki mtoto wake akanyage. Kwa hiyo unaweza shangaa kwambia mwanangu iko hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza kuona labda mzazi anamhurumia mwanae, unaweza kachukua zigo, kumbe umechukua kuti bovu mzee. Kwa hiyo kwanza ni kujua, ni kuwa na connection nzuri baina yako wewe na Mungu. Mungu ndo anajua utaji wako kwamba huu ni muda umefika wa kuoa. Lakini kuhusiana na tamaa za kimwili, Paulo amesema kila mtu ajue namna ya kuweza nini. Kila mtu anajua weakness zake. Hata mimi nasema hapa hizi habari. Najua madhaifu yangu kwamba mimi Bwana ikienda sehemu fulani hapa lazima sitaweza. Kwa zile weakness zako unazifiti vizuri. Kujua mke bora sasa. Hapo kujua mke bora sasa. Nikiangalia kwenye Biblia, kwenye Mithali, hapo mama ameweza kusema nini anaweza kumjua mke bora. Lakini mke mwema kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Kwa Mithali ameshusha sifa zake pale za kutosha. Lakini sasa inaweza kuwa zile sifa ambazo nadhani Suleiman aliandika, yamkini unayetaka kumwoa hana. Umeona? Naweza kusema labda kwa fikra zangu dogo, unaweza kusema kwamba zile zilikuwa ni sifa ambazo Suleiman aliandika according kwenye Bible, kwa vigezo vyake ambavyo aliona na kufunuliwa. Lakini mpaka sasa Roho anena waziwazi. Kwa hiyo tunaweza kuchukua zile sifa kama kielelezo chetu na kama njia ya kufikia kiwango ambacho tunahitaji kupata mke. Lakini unaweza kukuta zile sifa zote ambazo Suleiman ameandika, mke ambaye anatakiwa kumwoa akapungukiwa hata sita. Kwa hiyo sio kigezo kwamba usichukue ni mke huyo, hapana. Mafunuo yapo mpaka sasa hivi Mungu ananena. Kwa hiyo cha msingi kwanza kumsikiza Mungu, lakini cha kingine ni kuijua neno. Au unapolijua neno utajua mtu sahihi ni yupi. Kwa nasema kwamba tunaangalia uzuri na nini, lakini mzee unaweza ukawa uzuri humo ndani umekana purukushani. Kwa mimi mwinjilisti, mwinji, baba mwinji
ambao unatarejea kupata mama mwinji.
Ambaye anategemea kupata mama mwinji, kwa sababu Mungu anajua harakati zangu labda za kifedha, namna ninavyoingiza pesa, namna uchumi wangu ulivyo. So Mungu atanipa mke ambaye anaendana na system ya uchumi wangu. Na Mungu atanipa mke ambaye anajua kwamba kura yangu, tunasema sasa kwa kitaa, kwa mtaani, kura yangu lazima nijizalilishe ndio nile. Umeona? Hii ni lugha kidogo ya mtaani.
Kwamba unapoona unafanya huduma unafanyeje, wengine wanaona kama unajidhalilisha hivi. Kwa hiyo kwa sisi tunaelewa kwamba tunamtumikia Mungu, lakini kwa mtazamo wa nje unaweza kuona kama vile unajidhalilisha. Kwa hiyo sasa uchumi wako na namna unavyoingiza pesa, Mungu atakupa mke ambaye atakubali kwa system nzima ya maisha na upatikanaji wa fedha, ataingia naye kwenye mfumo huo huo ambao unao.
Amen. Shangilie Mungu kwa makofi mengi. Wewe ambaye ushangilii vipi? Unaogopa kuwa mama mwinji? Yeah. Kama kijana mtumishi Evod, unakutana na changamoto gani zinazohusiana na utakatifu hasa kwenye eneo la mahusiano au kwenye eneo la sex, na unajitunza vipi ili uendelee kuwa kielelezo mbele za Mungu wewe kama kijana? Maana kuna vijana katikati yetu wa kike kwa wa kiume ni watumishi na wanaweza kuwa wako kwenye spotlight, ila wanapitia changamoto fulani ambazo kwao ile purity inakuwa ni shida. Wewe huwaga unafanya vipi?
Okay, sasa hapa ngoja nitasemea maisha yangu mimi namna ambavyo najitunza katika utumishi. Waswahili wanasema usione vimeelea ujue vimefanyaje. Okay, kwa nazungumzia mimi huwa najitunzaje. Kwanza, kitu cha kwanza ambapo nilianza utumishi na kuanza huduma kumtumikia Kristo, jambo la kwanza ambalo nilifanya, nijicommit sana kwenye maombi. Nikasema kwanza, Mungu nitolee marafiki ambao si sahihi kwangu. Kitu cha kwanza hivyo. Alafu kitu cha pili, namna kuweza sasa kuhandle miamko ya kimwili labda na vitu kama hivyo, ni kujikeep busy kwenye huduma. Unajua ukifanya sana huduma Mungu kuna utisho fulani hivi anakuwekea usoni na kila kitu.
Yes sir.
Yeah. Kwa hiyo mtu mbaya kunisogelea mimi kwangu hapana. Kwa mimi sijajua kwako. Ila ukijiconnect na Mungu hakuna kibaya ambacho kitapita kwako kwa sababu na utisho.
So utisho, cha kwanza marafiki wabaya. Hata mtumishi wa Mungu Margaret alisema marafiki wabaya. Cha pili amesema mtumishi wa Mungu, the way ambavyo una dig deep, Bwana anaachilia utisho.
Yeah. Alafu kitu cha pili kingine, jua umeitiwa wapi na vitu vyako ambavyo umeitiwa, vitu ambavyo vinafanya huduma yako iende hivi. Yaani huduma yako inahitaji kipi ili uende. Kwa ukijua jinsi ambavyo umeitiwa na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, hicho kitu ambacho nakifukuzia ndio kitafanya mambo yote ambayo anakuzonga yaondoke. Kwa mfano kwa Yusufu, Yusufu alijua kwamba vision yake ni kubwa, kwa anapewa bonus ya mke wa Potifa, na Wamisri ni wazuri bro. Kwa hiyo sidhani kama mke wa Potifa alikuwa mbaya. Kwa Yusufu anaikataa ile bonus, na kulikuwa majumba ya Kimisri yalikuwa ni makubwa, kwa hiyo alikuwa anaweza kufanya kile kitendo, na kule kulikuwa hakuna CCTV kamera za kumulika kama Yusufu ameshapiga tukio tayari hapa kamera inamfuata. Hamna. Kwa alikuwa na uwezo tu akula afu akafuta mdomo, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea pale, akajua. Lakini Yusufu anasemaje, nitafanyaje dhambi nimkose Mungu? Ndio kitu ambacho najua kwamba hapa nikifanya hii dhambi tayari sitaenda mbele. Umeona? Kwa hiyo ukijua kusudi lako, kusudi ndio litaondoa kila kitu ambacho ni kibaya ambacho kinakusogelea. Lakini kama una kusudi ni vyepesi sana kuyakanyaga.
Shangilie Mungu.